Madai ya mwanamke wa Afrika Kusini aliyejifungua watoto 10 siyo ya kweli. Uchunguzi umebaini. Mamlaka ya Afrika Kusini inasema kwamba Gosiame Sithole, mama wa watoto 10, hakuwa na ujauzito. Mamlaka ya mkoa wa Gauteng inasema kwamba wamefanya uchunguzi wa kina kubaini kwamba hakuna hospitali ya umma au ya kibinafsi iliyoweka rekodi za kujifungua kwake. Kulingana na taarifa zilizotolewa, hatua hiyo inajiri baada ya mwanamke huyo kudaiwa kujifungua watoto 10, madai ambayo hayakuthibitishwa. Lakini leo mamlaka ya Gauteng imetamatisha sakata la kisa hicho cha watoto 10. Katika taarifa ya idara ya afya inasema kwamba Gosiame Sithole hakujifungua hivi karibuni na wala hakuwa na ujauzito wowote. Taarifa hiyo hata hivyo haikueleza sababu za bibi huyo kubuni taarifa hiyo, lakini maafisa wa afya wamesema kwamba anapokea usaidizi wa kisaikolojia na ule wa kijamii. Mwandishi aliyechapisha habari hiyo Pete Rampage amejikuta mashakani baada ya serikali kuagiza ofisi ya mwanasheria mkuu kumfungulia mashtaka. Bwana Rampage aliandika msururu wa habari akidai kwamba Bi Sithole alijifungua watoto 10. Ujauzito huo ulivuta hisia tofauti katika mitandao ya kijamii kote duniani na watu wakaanza kutuma ufadhili kwa wazazi wa watoto hao. Hata hivyo, habari hiyo ilivuta shauku zaidi baada ya Bwana Rampage kushindwa kutaja hospitali ambayo watoto hao walizaliwa, huku baadhi ya hospitali katika mkoa huo zikipinga madai kwamba mama huyo alikuwa amejifungua katika hospitali zao. Shirika la habari la mitandaoni Independent Online ambalo linamiliki Pretoria News na ambalo ndilo la kwanza kuripoti habari hiyo lilisimama kidete na kuunga mkono taarifa yake. Siku ya Jumanne, taarifa iliyovuja ilisema kwamba Bwana Rampage aliomba msamaha katika chombo cha habari cha Independent akisema kwamba hiyo ilikuwa habari nzuri na kwamba alihisi hakuna haja ya kuyafanyia uchunguzi madai ya bibi huyo. Je, habari hiyo ilitoka wapi? Bi Sithole ambaye ana pacha wa miaka 6 na mpenzi wake Tebo Sostes aliishi huko Tembisa, mji mdogo ulio na wafanyakazi wengi katika mkoa wa Gauteng karibu na mji wa Johannesburg. Kulingana na shirika la Independent, walikuwa wakienda katika kanisa moja la Bwana Rampage ambaye alijulishwa kuwahusu mwezi Disemba. Mnamo mwezi Mei, inadaiwa aliwahoji wanandoa hao ambao walidai kwamba walikuwa wakitarajia watoto 8, na picha ilipigwa ikimuonesha Bi Sithole akiwa na mimba kubwa. Kujifungua kwake kulitangazwa na vyombo vya habari mjini Pretoria tarehe 8 mwezi Juni, huku vikimnukuu mpenzi wa mwanamke huyo kama chanzo. Baadaye alisema kwamba alipokea ujumbe wa simu kutoka kwa mpenzi wake akimweleza kuhusu tukio hilo na kuongeza kwamba hakuruhusiwa kutoka katika hospitali hiyo kutokana na masharti ya korona. Rampage pia alitegemea ujumbe wa mtandao wa WhatsApp na haukuthibitisha kutoka kwa hospitali iliyotoa taarifa hiyo. Meya wa eneo hilo ambaye baadaye alithibitisha kujifungua kwa mwanamke huyo, na ni wakati huo vyombo vingine vya habari ikiwemo shirika la utangazaji la BBC vilichapisha habari hiyo, lakini msemaji wa serikali ambaye alisema kwamba mwanasiasa huyo aliwanukuu Bi Sithole na mume wake na kwamba hakuna aliyewaona watoto hao. Michango ilianza kumiminika kwa wanandoa hao wa watoto 10. Walipatiwa jina la Thembisa 10, ikiwemo dola 70,000 na euro 50,000 kutoka kwa mwenyekiti wa shirika la habari la Independent. Lakini habari hiyo ilizua wasiwasi baada ya chombo cha habari cha Pretoria kushindwa kubaini hospitali ambayo watoto hao walizaliwa, huku baadhi ya hospitali zikijitenga na tukio hilo lisilo la kawaida. Hata hivyo, wanandoa hao walitofautiana baadaye, huku Bwana Sostes akiripoti kutoweka kwa Bi Sithole na kuwataka watu kutotuma michango yao wiki moja baadaye, huku naye mwanamke huyo akisema kwamba mwanamume huyo alikuwa akitaka kujinufaisha kifedha kutoka kwa watoto wao. Wakati huo huo, wafanyakazi wa kijamii walifanikiwa kumpata Bi Sithole Na alilazwa hospitalini ili kufanyiwa vipimo siku ya Ijumaa. Taarifa iliyovuja mitandaoni ilidai kwamba Ramped, mwandishi wa habari hiyo, ameomba msamaha kwa kuharibu sifa yake, akisema kwamba angeifanyia uchunguzi wa kina habari hiyo kabla ya kuichapisha. Na hivyo ndivyo lilivyo sakata la mwanamke huyo kutoka nchini Afrika Kusini aliyedai kujifungua watoto 10. Madai ambayo sasa yanasemwa kwamba ni ya uongo. Kwa update zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.